Nipe nikupe ya kisiasa imeendelea kuhusu kiwango cha madeni ya serikali, huku sasa viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakishutumu kile wanachosema ni ongezeko la madeni. Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Musalia Mudavadi wakidai kuwa madeni haya yanafanya miradi isiyofaa, wakilimbikizia lawama salamu za maridhiano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga.
Kabla ya kundi hilo la Kenya Kwanza kuendesha kampeni zake kule Meru, waliandaa kikao na wanahabari kulalamikia hali ya uchumi nchini, madai yao yakiwa kuwa tangu salamu za maridhiano za takriban miaka 4 iliyopita, deni la kitaifa linalotokana na mikopo lililokuwa trilioni 4.5 sasa limeongezeka hadi trilioni 11.7.
The question is this: was the handshake a license to burdening Kenyans with punitive public debt, punitive taxation, punitive food prices, and a high cost of living?
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu bajeti Kanini Kega alipuuza madai hayo akiwataja kama wanafiki.
The current level of debt is 8.2 trillion and not 11 trillion as alleged by some quarters. And the evidence is there. Information is given by the central bank. We have that official report from central bank. So any other person saying the contrary is basically spreading lies.
Nao Kenya Kwanza wakaendelea kumsuta waziri wa hazina kuu ya kitaifa Ukur Yatani wakisema alikuwa amekiuka sheria na kupitisha kiwango cha deni.
We are aware that the CS for the National Treasury has prepared for submission to Parliament a new debt ceiling of approximately over Kenya shillings 12 trillion.
Parliament remains committed to managing debt within sustainable and tolerable limits.
Huku akimpongeza rais mstaafu Mwai Kibaki kwa kile walichosema ni kuhakikisha deni la kitaifa halikulemaza uchumi. Walimfokea Rais Kenyatta wakidai madeni ya ughaibuni kwa serikali ya sasa yamezidi na kuwa mzigo kwa Mkenya wa chini.
Recent surveys indicate that up to 67% of Kenyans strongly believe the country is heading in the wrong direction.
Mivutano zaidi inatarajiwa katika ulingo wa siasa, Kenya Kwanza ikishikilia kuwa ina imani kuwa itabuni serikali ijayo na kuwa ni wao ndio watakaotekeleza bajeti inayoundwa sasa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.